Huko Rwanda ambapo tofauti na humu nchini, nchi ya Rwanda hufanya kikao cha mjadala wa kitaifa kila mwaka ili kuzungumza na viongozi wao na kuafikiana mustakabali wa kitaifa kabla ya utekelezaji wa maamuzi yoyote yale. Kikao hicho kiitwacho Umushykirano, nadhani nimezungumza Kinyarwanda hapo, huhudhuriwa na rais, mawaziri, mabalozi na viongozi wa kidini na wananchi ambao huwauliza viongozi wao maswali mbalimbali. Mwandishi wetu Stephen Shitera alihudhuria kongamano hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo kutoka Kigali.
Ni kongamano lililowaleta pamoja viongozi na wananchi kutoka matabaka mbalimbali kutathmini safari ya Rwanda miongo mitatu baadaye. Viongozi hao akiwemo Rais wa Rwanda Paul Kagame wakiwekwa kwenye mizani na wananchi. Rais Kagame akitaja ufisadi kama kizuizi kikuu cha maendeleo.
I'm talking about you who ought to be monitoring the implementation of those programs, and you get involved and you just try to get your own, you work for your own interests, and those you serve get nothing.
Rais Kagame akilenga kuwa na taifa lisilokuwa na matabaka. Rwanda ina watu milioni 12 kwa mujibu wa taasisi ya takwimu ya Rwanda. Baa la njaa linapozidi kuwakosesha usingizi viongozi wa bara Afrika, Kagame amewarai viongozi barani kujikwamua kutoka katika hali hiyo.
God did not take this large continent. You know, this is the largest continent, you know. 1 billion and 300 million people. And you think God decided that you are worthless and you'll be fed by others, you will be held by the hand by others.
Kongamano hili lililoasisiwa mwaka wa 2003 hufanyika kila mwaka na huandaa jukwaa la majadiliano kati ya rais, baraza la mawaziri, wananchi, viongozi wa kidini na mabalozi ili kulainisha mambo. Hafla hii hupeperushwa mbashara kupitia redio, mitandao na runinga ya kitaifa. Kongamano la umushykirano utaingia siku yake ya pili hapo kesho, huku viongozi wa serikali ya Rwanda wakiandikiana mikataba na wananchi, huku wale waliotia fora katika majukumu yao wakitunukiwa na wale waliolaza damu wakizomewa hadharani. Steve Shitera, runinga ya Citizen, Kigali, Rwanda.